Simama wale ambao unaweza simama, isipokuwa tu shosho, maana ameshika mtoto. Simama tukaribishe neno la Mwenyezi Mungu. Tusimame tukaribishe neno la Mwenyezi Mungu, tukaweza kusikia mausia ya Bwana kwa sababu yetu sisi. Hili neno limetumana kwa sababu yangu na wewe. Bila hili neno huwezi pumua. Bila hili neno ndio maana tuko hai, kwa sababu kwa hili neno ulimwengu ukaumbwa. Haleluya! Kwa hili neno yote ambayo unaona yanayokupendeza yasiyokupendeza, hili neno ndio inaweza kumaliza yale ambayo hayakupendezi katika maisha yako, kwa sababu kwa hili neno kila kitu kitaweza kuidumu. Haleluya! Kwa hivyo tunaposikia neno linakuja, neno linakuja, neno linapita, yeyote yule amevalishwa taji zote.
Haleluya.
Neno linaposongea kwa madhabahu, kila kitu yote inanyamaza kimya. Haleluya! Nataka tupige makofi, shangwe na vigelegele, kama vile tulipiga tukikaribisha mwaka mpya, tupige zaidi tukipigia neno la Mwenyezi Mungu. Sio mchungaji anayepanda mahali hapa, maana angeulizwa kama yeye angetulia kama wewe pande ile, lakini kwa sababu kunayo ujumbe anayochomeka ili alipeane, ndio maana anaweza kuascend hapa mahali hapa kwa madhabahu. Tupigie neno la Mwenyezi Mungu makofi. 1 2 3, makofi kwa Yesu. Haleluya, shangwe na vigelegele. Asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana kwa uaminifu wako. Karibu sana Pastor.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Praise the Lord.
Thank you.
Thank you Father, thank you Lord. Basi tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lako Baba litukuzwe mara tena.
1, 2, 1, 2.
Mungu wetu, tunakuinua Jehova, kwa maana wewe ndio Mungu mkuu, O King of Glory. Tuko mahali hapa Jehova God, umetupatia neema, umetupatia uwezo, O King of Glory. Sio kawaida Bwana tuwe mahali hapa, O dear Father. Tunatukuza jina lako Mungu, tunaliinua jina lako juu, O dear Father. Ni asante Bwana kwa wakati huu Baba, umetupatia neema ya kusikia mausia wako, O King of Glory, yale ambayo Baba umepanda ndani yangu Jehovah God. Wachilia moyo wetu Baba ikaweze kupokea, O King of Glory. Wachilia neema yako O dear Father iwe ndani yetu, O dear Father, katika jina la Yesu Kristo. Utupatie masikio ya kusikia, O dear Lord, na moyo mkunjufu ya kubeba neno lako Bwana. Loving God, yale unayonena Bwana, loving God itakuja kupita katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa Israeli, nami ni chombo tu Baba, umeniteua Jehova ili nikaweze kunena neno lako Bwana. Baba, unitumie Bwana kulingana na mapenzi yako Jehova, ikiwa Roho yako Mtakatifu ananiongoza akiwa ndani yangu Baba, unisaidie katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
Amen, amen. Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakika siku ya leo ni Jumapili ya kwanza tunapoanza mwaka huu ya 2025. Mungu wetu ametujali, ametuhifadhi, ametuongoza. Hakika utukufu yote ikaweze kumrudia. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, moyo wangu imejawa na furaha tele ninapoona wapendwa wako mahali hapa, ninapoona watoto wetu wako mahali hapa. Hakika huyu Mungu ndio tunastahili kuliinua jina lake na kumwabudu kila wakati. Haleluya.
Hallelujah.
Glory be to God.
Amen.
Nataka tu niweze kunena neno ambalo Mungu ameweka kwa kinywa cha mtumishi wake.
na yale yote ambayo alinena. Hakika vile Petero anasema la kwamba Mwenyezi Mungu sio Mungu wa udanganyifu, ni Mungu yule ambayo akinena jambo anakuja kulitimiza. Glory be to God. Hallelujah.
Amen.
Mwaka ambayo ilipita tuliweza kunenewa katika kitabu cha Zaburi 128 la kwamba wanayomcha jina lake wataila matunda la mkono yao. Hakika wale ambayo walimcha jina la Bwana walikuwa ndani yake, tuliweza kuona mkono wa Bwana na kila kazi tulikuwa tunafanya, hakika Mungu wetu alituwezesha na akatusaidia. Naye wale ambayo hawakuweza kufaulu na hawakuweza kupata yale walikuwa wanatafuta, na kuambia la kwamba Mungu wetu sio Mungu wa kunena uongo, atakuja kulitimiza. Glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So hata mwaka huu amenena nasi kulingana na vile alinena last year, bado anaendelea kunena. Unajua la kwamba neno linapopandwa kwa moyo ya mtumishi ni neno ambalo limetoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu. Glory be to God.
Amen.
Na amenena kupitia kwa maandiko yake, amenena kupitia kwa maandiko yake. Glory be to God.
Hallelujah.
Sio neno tu ambalo mtu anafikiria tu anene, lakini amenena kulingana na maandiko la Bwana. Glory be to God. So this year 2025, vile tumeanza Januari na siku ya leo ni siku ya kwanza, Jumapili ya kwanza ya kuanza mwaka huu. Hakika Mungu wetu ni Mungu. Hakuna wale ambayo walikuwa wamejua la kwamba wataweza fikia mwaka huu. Yote yamefanyika kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Yote yamefanyika kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Naye wale ambayo wameingia katika mwaka huu wakiwa na tumaini kwa Mwenyezi Mungu, wakiwa moyo wao imekuwa mkunjufu kwa Mwenyezi Mungu, wakiwa macho yao wameinulia Mwenyezi Mungu, wakiwa moyo wao wamekuwa na tumaini kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wetu anasema la kwamba mwaka huu ni mwaka ambayo imejawa na matunda. Glory be to God. Kwa English inasema la kwamba it is a fruitfulness, it is a year of fruitfulness. Glory be to God. A year that is full with fruit. A year that will bear fruits. Glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naye wakati tunazaa na matunda, jambo ambalo linatuwezesha ili tuweze kuzaa matunda, tutaweza kuangalia. Jambo la kuzaa matunda ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu aliweza kunena kwa wale ambayo alitangulia kuwaumba. Glory be to God. Mwenyezi Mungu aliweza kuumba mwanadamu, na kabla aumbe mwanadamu aliweza kuumba kila kitu, wanyama wa pori, samaki baharini na ndege wa angani, yote ambayo mwanadamu angeweza kuitumia. Vitu vyote mwanadamu angeweza kuitumia, alitangulia kuumba. Haleluya. Ili baadaye akiumba mwanadamu, mwanadamu apate jinsi la kusaidika. Glory be to God. So wakati aliumba wanyama wa pori, wanyama wote na ndege wa angani na kila kitu, Akasema la kwamba akaweza kuwabariki. Alitangulia kuwabariki. Jambo ambalo tunastahili kujua la kwamba Mungu baada ya kuumba kila kitu aliweza kuwabariki. Glory be to God. Vile alibariki wanyama wa ndege wa angani, samaki baharini, na akasema zaeni, mkue wengi. Glory be to God. Hallelujah.
Hallelujah.
So akaja kwa binadamu akasema la kwamba tunataka kuumba binadamu ambayo akuwe kama sisi, akuwe kwa mfano wetu. Tuweze kuangalia Genesis 28. Genesis 28. Genesis 1, sio Genesis chapter 28, Genesis chapter 1 verse 28. Tuanzie tu 27 ili tuweze kujua kiini cha hiyo neno.
27 mpaka
27 chapter 1 verse 27 and 28.
chapter 1 27 up to. Inasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkaitawale samaki wa bahari na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Glory be to God.
Hallelujah.
Jambo ambalo tunastahili kuangalia mahali pale ni baraka. Alafu tukuje tuangalie kuzaa, kuzana. Haleluya. Mungu anaposema la kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuzaana, mwaka ya matunda lake, kuna jambo ambalo litatokea mahali pale. Ya kwanza, Mungu aliweza kuumba mwanadamu, na vile aliumba mwanadamu hakuachilia mwanadamu hivyo tu. Jambo la kwanza, aliweza kubariki mwanadamu, naye tuweze kujua la kwamba tumebarikiwa ya kwanza, na hiyo baraka iko nasi.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna laana linaweza kukua nasi kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari ametubariki.
Amen. Amen.
Hata ikiwa mababu zetu walikuwa wanatenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu, naye agano la Bwana ni la kwamba tumebarikiwa. Glory be to God.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo baraka vile aliweza kutamka barikiweni, na hiyo ndiyo pia iliweza kuleta mwanamke wa kipekee ili aweze kuendelea kutuletea hiyo baraka, ili tusikae kama watu ambayo wametupwa, bali tukae watu ambayo walipendwa. Glory be to God.
Amen.
So tumependwa, ndio maana Mungu aliweza kutubariki ya kwanza. Baada ya kuumba mwanadamu, akaumba mwanamke na mwanaume, na akasema la kwamba zaeni, zaeni. Glory be to God.
Hallelujah.
Hapo wengi wanaweza dhania la kwamba ni kuzaa tu vile watu wanazaana, unapata mtoto, jambo kama hilo ndio akili yako inakimbilia mahali pale. Kuzaana inabeba mambo tofauti tofauti, na Mungu hakumaanisha tu mzane mjaze ulimwengu.
Amen.
Glory be to God. Kama hamna hekima yoyote. Hekima alipeana kwa mwanadamu ili watu wakuwe na hekima jinsi wanastahili kukua katika baraka za Bwana. Haleluya.
So Mungu aliweza kubariki mwanadamu na hiyo baraka baadaye akasema la kwamba zaeni, zaeni, haleluya, zaeni. So kuzaa, yes, ya kwanza ni kuzaa, tupate watoto, tupate watu, tukue watu wengi. Na jambo la pili, tuweze kuzana matunda bora. Matunda bora inamaanisha la kwamba tabia zetu ziweze kukua bora. Haleluya. Hiyo ndiyo maana Mwenyezi Mungu wakati aliona Adamu amekosea, badala kuendelea na baraka ambayo aliwabariki nayo, na wakachukua hatua ya kumwasi Mungu badala kuendelea na baraka zake. Haleluya. So Mungu anapoona hivyo ndio akaweza kuwatoa katika shamba la baraka na akaweza kuwaweka kando la hilo shamba. Glory be to God.
Hallelujah.
So hiyo baraka, unajua la kwamba agano la Bwana, jambo ambalo alinena haliwezi kuvunjika kamwe. Bado Mungu anapenda watu wake. Bado Mungu anabariki watu wake. Bado Mungu anawazia mema kwa watu wake. So lile baraka ambalo alinena, ndiyo maana bado anaendelea kutushughulikia na kutuweka huru ili tuweze kumjua zaidi. Hello? So kukua, nataka ili tuweze kufahamu neno hili. Baraka tunapobarikiwa na kama hatuna hekima, basi hiyo baraka itaweza kubakia tu vile iko. Hiyo baraka haiwezi kuendelea kwa sababu tumewachilia hiyo baraka na imekuwa vile iko. Glory be to God.
Hallelujah.
Naye tukiangalia katika John 15 verse 8. John 15 verse 8. John 15 verse 8.
Nimesema hivi, hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Endelea. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Maandiko yanasema, this is to my Father's glory that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples. Ili tuweze kuonyesha la kwamba sisi ni wanafunzi wake kamilifu. Hiyo ndio matunda ambayo tunastahili kuzaa, ndiposa tuonyeshe la kwamba sisi haswa ni watu wa Mungu, watu wa Mungu. Si ati la kwamba vile watu wanadhania kuzana ni vile Mwenyezi Mungu aliumba mwanadamu akasema zaeni muweze kujaza ulimwengu kote. Kuzaa ya pili ni kutenda matendo kulingana na mapenzi ya Bwana, kutembea katika njia ambayo inafurahisha Mwenyezi Mungu. Halo, tutembee katika njia ambayo inafurahisha Mungu. Ndio maana nataka tujue la kwamba baraka ya Bwana tunapobarikiwa vile Mungu ametubariki, ya kwanza niseme la kwamba nimebarikiwa na hichi kitabu, na ninapobarikiwa na hiki kitabu, kitabu ndani yake iko empty, yani hakuna kitu ndani yake. Glory be to God. Naye ili hii kitabu iweze kujazwa na mambo ambayo inaniletea baraka, lazima nianze kuandika zile baraka Mungu ananiletea, niweze kuandika, niandike niweze kufahamu.
Angalia ile baraka ambayo Mwenyezi Mungu alinipatia. Glory be to God.
Hallelujah.
Sasa hiyo baraka haiko too empty. Baraka iko na matunda yake, na usipofanyisha kazi kwa hiyo baraka, na kuambia ya kwamba lile baraka umepewa bado haitakufaidi kamwe, bado hautaona kitu. Haleluya, glory be to God.
Amen. Hallelujah.
Hata watoto ambayo wako mahali hapa, nataka kuambia ya kwamba Mungu ameweza kubariki wazazi wenu na akaweza kuwabariki na ukaweza kupelekwa shuleni, naye shuleni ukiwa mahali pale, usipofanya kazi ya kuonyesha ile baraka ya kuwa shuleni, hakuna baraka itakufaidi. Glory be to God. Utaweza kubaki tu na baraka, oh, nilienda shuleni, lakini hakuna matunda ambayo inaonyesha la kwamba kumbe nimesoma. Kuna wale ambayo wamebakia wakilia, oh, I wish I knew, ningekuwa shuleni nisome na nipite na nifaulu. Glory be to God. Naye maandiko yanasema hivi, vile tumebarikiwa na ile baraka Mungu ametupatia, tunastahili kuifanyisha kazi, na hiyo kazi ionyeshe la kwamba sisi hakika tuko watoto na wafuasi wa Yesu Kristo. Glory be to God.
Hallelujah.
Mungu anatupenda zaidi, na hiyo upendo wake ndio maana alileta mwanake wa kipekee ili tukaweze kukombolewa, na tukishakombolewa, tukishatoka kwa dhambi, tusikae tu dormant hivyo. Glory be to God. Tusikae hivyo tu. Matunda ambayo imetoka kwa kukombolewa ni kufanya kazi ya Bwana. Ndio maana Yesu Kristo anasema la kwamba mimi ndio mzabibu bora na nyinyi ni matawi, naye matawi isiyo zaa matunda itakatwa na itupwe mbali. So macho ya Mungu iko juu yetu, yanatutazama kila wakati, yanatutazama kila hatua tunapopiga, yanaangalia kama je, tunazaa matunda iliyo bora ama tunazaa matunda isiyo bora. Glory be to God. Tuangalie hii wapendwa, matunda ambayo inafurahisha Bwana ni tunda la Roho Mtakatifu. Na tusipokuwa na tunda la Roho Mtakatifu, hata kama tunaongea na lugha ya taifa ama tunaongea na lugha ya malaika, naye hatuna tunda la Roho Mtakatifu, yote yanakuwa ni kazi bure tu. Halo, yote yanakuwa ni kazi bure tu. Yes, tumeambiwa la kwamba mwaka huu ni mwaka ya kuzana matunda. Tutaweza kuona matunda ya Mwenyezi Mungu kulingana na vile tunafanya kazi mbele yake. Kulingana na vile tunafanya kazi mbele yake. Tumeona la kwamba tayari tumebarikiwa, na sasa akasema la kwamba be multiply, be fruitful. So to be fruitful is upon you. Glory be to God.
Hallelujah.
Mungu hakuweza kufanyisha uweze kukua fruitful. Yeye alikubariki tu na bidhaa ambayo itakufanyisha uwe fruitful. Hallelujah.
Hallelujah.
Alikupatia tu bidhaa ambayo itakufanyisha uweze kuzana matunda. Hallelujah.
Hallelujah.
So katika wokovu wetu Yesu Kristo tulibarikiwa na Yesu Kristo akaja akatutoa kwa dhambi na akatuingiza katika sehemu nyingine, sehemu takatifu, ili mahali pale tusikae tu, tusikae tu. Ndio maana akasema la kwamba yule ambayo ameshikana Yeye ndio mti wa mzabibu na sisi ni tawi. Tukianzia tu verse 1 from chapter 15. John 15 tukianzia verse 1. I am the true vine and my Father is the gardener. He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does bear fruit, he prunes so that it will be even more, it will be even more fruitful. It will be even more fruitful. So, Yesu Kristo ndio mzabibu, naye baba yake ambayo ni Mungu wetu ni mkulima, naye sisi ni tawi yake. Glory be to God. Sisi ni tawi yake. So baba wetu anaangalia tawi kwa sababu msingi ilishawekwa, na kama msingi hiyo mzabibu imewekwa, imeshikamana vizuri na udongo chini, so tawi yake ndio anaangalia. Je, unazaa tunda kulingana na mzabibu ama unazaa matunda ambayo hailingani na hiyo mzabibu? Glory be to God. So anasema la kwamba matawi ambayo haiwezi zaa matunda bora inakatwa nje, itakatwa. So wapendwa, tuweze kukuwa waangalifu tukiwa ndani ya huyu Yesu Kristo. Inakatwa. Maandiko yanasema la kwamba msingi ilishawekwa na inalingana na vile mjenzi anajenga juu ya hiyo msingi. Ukijenga jengo ambalo linaandamana, linapatana na msingi, basi jengo lako litaweza kusimama imara. Lakini ukijenga na jengo ambalo haliambatani na msingi iliyowekwa, hilo jengo dhoruba inapokuja litaanguka nje. Glory be to God. Hata wakati itakuwa wakati wa kujaribu. Oh, kila kazi ambayo tutafanya, kazi kama kazi ambayo ulikuwa unafanya ilikuwa inaonyesha jambo iliyo bora, basi kazi yako itasimama. Glory be to God.
Hallelujah.
So wapendwa, tunastahili kujua la kwamba Yesu Kristo amesema kulingana na Mungu Baba wetu, yeye ndio mzabibu, naye baba yake ni mkulima, naye sisi ni tawi. Verse 4 anasema, remain in me and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself, it must remain in the vine. So kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu, naye mimi nikae ndani yenu. Kuna jambo la kukaa ndani na kuna jambo la kukua na mimi. Haleluya. Yesu Kristo hakusema la kwamba kaeni na mimi. Kwa sababu gani? Unapokuwa na Yesu Kristo, jambo linapotokea utakuta la kwamba utawacha Yesu Kristo uende zako, lakini akiwa ndani yako na wewe pia ukae ndani yake, popote unapoenda atazidi kukua na wewe. Haleluya. Atazidi kukua na sisi. Ndio maana ni heri wale ambayo wamekuwa ndani ya Yesu Kristo kuliko wale ambayo wamekuwa na Yesu Kristo. Heri wale wako ndani ya Yesu Kristo kwa sababu watazaa matunda bora kuliko wale ambayo wako na Yesu Kristo. Because when they are with Jesus Christ, like now I am together with you here, but a time is coming that I will Itafika wakati nitaweza kuacha niende zangu, lakini kama niseme kuna kamba imekuja imetufunga pamoja na tuambiwe leo tuende, unajua tuta make decision tuende sisi wote vile tumefungana, hatutawachana. So heri wale ambayo wako ndani ya Yesu Kristo, vile amesema la kwamba kaeni ndani yangu naye mimi nikae ndani yenu. Hakuna yule ambayo anaweza zaa matunda bora pasipokuwa ndani yangu. Glory be to God.
Amen.
Kama tunataka kuzaa matunda bora this year, tukate kauli la kwamba tukae ndani ya Yesu Kristo. Inaweza kuwa la kwamba last year tulikuwa na Yesu Kristo. We were with. Tulikuwa tuna yeye, tulikuwa tunatembea na yeye, lakini hatukukubali la kwamba aingie ndani yetu ili aweze kutuachilia baraka ya kuzaa matunda iliyo bora. Haleluya. Wale ambayo wako ndani ya Yesu Kristo, utaona matunda ambayo wanazaa. Lakini wale ambayo wako na Yesu Kristo, yes, kanisani wanaenda, but they are with Jesus, utakuta la kwamba sometimes wanawacha Yesu kando, wanaenda kufanya mambo zao tena kando. Haleluya. But this year, wapendwa, tukae ndani ya Yesu Kristo ili tukaweze kuzaa matunda iliyo bora. Tuweze kuzaa matunda iliyo bora. Maandiko inasema, this is to my Father's glory that you bear much fruit, showing yourself to be my disciples. Showing yourself to be my disciples. So katika kuzaa matunda ambayo yanaonyesha la kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo, tunastahili kukua na imani. Glory be to God. Tunastahili kukua na imani. Tukienda kwa Wakolosai 1, nikianzia tu from verse 1 to 10 kwa haraka tu because of time.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu, kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Verse 3. Twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea. 4. Tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu wote. 5. Kwa sababu ya tumaini mliowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zangu mlizisikia zamani na neno la kweli ya Injili. 6. Iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama ilivyokuwa kwenu pia, tangu siku mliposikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli. 7. Kama mlivyofundishwa na Epafra mjoli wetu mpenzi aliye mhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu. 8. Naye alitueleza upendo wenu katika Roho. 9. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatukuacha kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe Mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. 10. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana wenu. Sorry. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kama kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Haleluya. Tumeona mahali pale Paul anapoongea na watu wa Kolosai aliweza kuwasifu, na vile aliweza kuwasifu, aliweza kuangalia imani iliyoko miongoni mwao, na ndio hiyo imani, wapendwa, ndio itaweza kutuongoza katika nini? Kuzaa na matunda mwaka huu.
Amen.
Na hiyo imani ndio itatuwezesha kupokea matunda kupitia mikono yetu, kazi ya mikono yetu. Glory be to God. Na hiyo imani ndio itatuwezesha tuweze kukaa vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, kwa sababu maandiko inasema la kwamba bila imani hatuwezi kumfurahisha nani? Mungu wetu. So tukiwa na imani hiyo, tutaweza kupokea matunda ambayo yataweza kuzana mwaka huu. Glory be to God.
Hallelujah.
Na hiyo matunda sisi ndio tunastahili kuipalilia, kuitengeneza, kufanyia kazi. Glory be to God.
Amen.
Huwezi kuniambia la kwamba nataka matunda lakini haujapanda miti. Hauwezi sema la kwamba nataka kukula matunda maembe lakini hata miti ya maembe yenyewe hauna, haujapanda. Naye baada ya kupanda mti ya maembe unastahili kuipalilia, kuitengeneza sawa, ukiangalia la kwamba siku ijayo nitakulia matunda yake. Glory be to God.
Amen.
So nasi tunapotaka kukula matunda ambayo Mwenyezi Mungu ametuachia kwa mwaka huu, tunastahili kuifanyia kazi. Tukae vile Mwenyezi Mungu anavyotaka tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Glory be to God. Paul akasema la kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu tangu tuweze kusikia imani ambayo iko ndani yenu, imani ambayo iko ndani yenu pamoja na upendo, vile mmependana mmoja kwa mwingine. Wapendwa, wakati huu Wakristo hawapendani. Unakuta la kwamba neno la Bwana liko tu kwa vinywa vyao tu, neno la Bwana liko tu kwa vinywa vya watu, lakini hakuna upendo. Glory be to God. Tusipokuwa na upendo, vile maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza haya 13 inasema la kwamba hata kama tunaongea na lugha ya malaika na hatuna upendo, tunafanya kazi ya bure. Glory be to God. Paul akasifu watu wa Kolosai vile walikuwa wanapendana mmoja kwa mwingine. Wakati huu unakuta la kwamba watu wanakuja kanisani na wakitoka ako na adui yake ndani ya kanisa. Akitoka hata waongeleshani, hata watu wakisalimiana hawasalimiani, na yetu wanakuja kutafuta vitu vya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Glory be to God. Paul akasifu upendo ambayo wanapendana mmoja kwa mwingine. Nawaambia wakati huo tuweze kukua na hiyo upendo, Tuweze kuwaziana mema kwa mmoja kwa mwingine. Hata unapoona mwenzako amefanya jambo ambayo ni kinyume cha mapenzi ya Bwana, nenda kwake kwa upendo, ongea na yeye kwa upendo, mrudishe kwa upendo. Naye akikataa, uachane na yeye kama mtu ambayo amepotea, lakini ushaongea na yeye. Uachane na yeye kama mtu amepotea, because kuna wale ambayo wamewekwa watakuwa watu ambayo yani they will be the people who are destined for destruction. They are there, they are destined for destruction. Even if you said what unto them, they will never change. Hallelujah. Because their hearts are hardened. They don't want to change. They don't want to come back to God. So watu kama hawa unajaribu kuongea na wao, lakini kama wanakataa, unawachana na wao, kwa sababu Mungu ndio anawajua zaidi. Glory be to God.
Amen.
So tunastahili kukuwa na upendo, tukiwa na tumaini la vitu ambavyo tutaweza kupata. Tumaini ambayo imewekwa huko juu, vitu ambavyo vimewekwa kule juu, ndio tukuwe na tumaini nayo la kwamba tutapokea. Glory be to God.
Amen.
Sijui kama tumeokolewa kwa kupata vitu vya dunia tu, ili wakati unapata dunia inakupeleka vizuri, unapata la kwamba mambo zako zinaendelea vizuri, hiyo ndio unakuwa na furaha, hiyo ndio unakuwa na upendo. Hapana, tazamia kule unakoenda.
Amen.
Tumaini letu limewekwa kule juu. Yale ambayo tunatumainia iko huko juu. Hapa dunia tuko tu kwa muda, na kama tuko kwa muda, tuweke tumaini letu huko juu. Glory be to God.
Amen.
Tukiwa na upendo na imani, Paul akaweza kusifu hawa walikuwa na upendo, na akasema la kwamba tangu nisikie haya yote, vile mnapendana, vile mmeweka tumaini lenu, sijakosa kuwaombea, sijakosa kuwaombea ili Mwenyezi Mungu azidi kuwapatia maarifa. Wapendwa, maarifa tunahitaji maarifa ili ndio tuweze kujua jinsi tunaweza kuzana matunda. Glory be to God. Jinsi tunaweza kunena neno la Bwana kwa mataifa, jinsi tunaweza kuenda mbele ya Mwenyezi Mungu inahitaji maarifa. Glory be to God. Ndio Paulo akasema naendelea kuomba Mungu ili aendelee kuwapatia maarifa ambayo imejawa, kuwapatia maarifa ambayo imejawa na hekima, nayo hiyo hekima tuweze kuelewa jinsi tunaendelea kukua.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Wapendwa, haya vitu tatu wacha tuweze kupokea kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Tuweze kupokea hekima, tuweze kupokea maarifa, tuweze kupokea ufahamu, ili tuweze kukaa nayo katika ulimwengu, tuweze kukaa kwa ulimwengu, ndiposa tuweze kujua jinsi tunakuwa ndani ya Yesu Kristo kila mara, ili matunda yetu iweze kuzaana kila wakati.
Amen. Amen.
Glory be to God.
Hallelujah.
Tuweze kupokea kila wakati. Wapendwa, hata kama tunasema la kwamba mwaka huu ni mwaka ya kuzaana, naye hatujakaa ndani ya Yesu Kristo, hautaweza kuvuna matunda ya mwaka huu. Kilio bado kitaendelea tu kwako. Vile ulikuwa unalia last year, hiyo kilio itavuka na wewe ukiingie nayo this year. Itakuwa ni kama Mambo ya kinywa chako yani mazoeo, unazoea tu. Na kuambia la kwamba ukikuwa na mazoeo hautajua Mungu anafanya kazi ndani yako. Glory be to God.
Amen.
Hautajua kama Mungu surely anakupenda na anafanya kazi na wewe. Lakini ukiwa ndani ya Bwana. Hebu rudia verse 10 katika hapo Kolosai.
Inasema hivi, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana.
Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Tuende vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, vile inafaa mbele ya Bwana.
Amen.
Tuende mbele yake kwa njia ambayo inamfurahisha.
Wajibu Bwana mkimpendeza kabisa.
Tukimpendeza kabisa. Wapendwa, ukitaka mazao ya mwaka huu umpendeze Bwana. Umpendeze Bwana, tamani kumpendeza Bwana, tumpendeze kabisa, tuende mbele yake na vitu ambavyo vinampendeza.
Amen.
Naye maandiko yanasema tukiwa ndani ya Yesu Kristo tutazaa matunda bora zaidi.
Amen. Mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Haleluya. Tukizaa matunda ya kile kazi njema, tukiendelea kwa maarifa ya Mwenyezi Mungu, tukiendelea na maarifa ya Mwenyezi Mungu, tusikae na maarifa yetu tu, tusikue na maarifa yetu tu, tusikue na hekima yetu tu, tusikue na ya ufahamu yetu tu, but tuweze kukua na maarifa ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Hapo wapendwa, tutaweza kuzaa matunda iliyo bora.
Amen.
Mwenyezi Mungu wetu ndio ananena la kwamba tuweze kuzaa matunda, na hiyo tunda ambalo tunazaa itaonyesha la kwamba sisi swali ni wafuasi wa Yesu Kristo, tuko ndani yake na ako ndani yetu. Ndiposa kila kitu vile amesema la kwamba na yote ambayo umeitisha kwa jina langu mtapewa. So mkienda mbele ya Mwenyezi Mungu na muitishe jambo lolote kwa Mwenyezi Mungu, mtaweza kupokea kwa jina la Bwana. Glory be to God. This year is a fruitful year. A year ambayo imejawa na matunda, na wacha tuweze kuvuna matunda kwa kazi yetu bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuvune matunda kwanza kwa kazi ya Bwana, tuweze kuona la kwamba tunafikia taifa, tuweze kufikia wapendwa, tuweze kufanya kazi ambayo Mwenyezi Mungu alituachia. Hakutuachia kazi nyingine ila ni kazi ya kuhubiri injili ya ufalme wa mbingu. Hiyo tu ndio injili tuliachiwa tufanye. Hata kama tumebadilika, tumetafuta injili ingine na tumetafuta injili ya utajiri, tunatafuta injili ya uponyaji, tunatafuta injili ambayo inafurahisha mwanadamu, lakini injili kuu ambayo Yesu Kristo alituachia ni injili ambayo ni injili ya kueneza injili ya ufalme wa mbingu. Anasema la kwamba endeni dunia kote na hubiri injili, na wale ambayo watamwamini wataweza kufanya ishara. Glory be to God. So ishara la kutoka juu ni kwa wale ambayo wanaamini Yesu Kristo. Maandiko yanasema la kwamba ishara hili itaweza kuwafuata.
Wataweza hata kuinua nyoka kwa mkononi mwao. Glory be to God. Wataweza hata kukanyaga ngee na itaweza kuwadhuru. Wataweza kuweka mkono yao kwa wagonjwa na watapona. Hiyo ni ishara ambayo imetoka juu. Glory be to God.
Amen.
Naye wale ambayo ni wagonjwa ukiwekea mkono watapona na watapona.
Amen.
Glory be to God.
Hallelujah.
So tuweze kuweka tumaini letu kwa Bwana, tuweze kumtazamia huyu Mungu wetu, na atazidi kutuongoza katika hekima yake, maarifa yake na ufahamu wake. Tuweze kusimama mbele za Bwana. Nena mbele ya Bwana. Umejua na umesikia na masikio yako la kwamba mwaka huu ni mwaka ya matunda, kuzana matunda. Unataka uzae matunda gani? Matunda ya kuhubiri Injili, matunda ya kuombea wagonjwa, matunda ya kutenda matendo iliyo bora mbele ya Bwana. Nena mbele ya Bwana, nena mbele ya Bwana. Oh, kwa kazi yako unataka ili uweze kupokea matunda aina gani? Matunda ambayo utapata kwa kazi yako ni matunda ambayo inamfurahisha Bwana, ama ni matunda ambayo inakufurahisha tu wewe? Oh, kwa kazi yetu matunda ambayo tutapokea, tuweze kumfurahisha nayo Bwana, tukileta mazao yake fungo la 10 kwa matunda ambayo tumepokea. Glory be to God. Rimashakai leventera boshaya lamai. Horikiandarashe masikai. Origoni okondarishe lasai. Nenda rabai salaiso. Oribea kandaraisho. Linetai lavasabai. O King of glory, you are the mighty God. You are the Lord who never changes, oh dear Father. You are the Lord who always directs his people to the way, oh Lord, that they should go. In the mighty name of JesusChrist, we honor you, Father. We bless you. Loving Father, we thank you, Lord, for the blessings, oh Jehovah, that you have us given us, O King of glory. You first said, be blessed. Oh, you first said, oh Lord, as you are blessing us, oh dear Redeemer, and you said, be fruitful, O King of glory. We believe that we are blessed, oh dear Father. We are blessed, O King of glory. You bless us, oh Lord, as you are, oh, you are, oh, redeeming us, oh Jehovah, from our sins, O King of glory. Oh Father, you separated us from the world, and now we are yours, O King of glory. Loving Father, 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 we are praying, Jehovah Jireh, in the mighty name of JesusChrist. This year, Lord God, let it be so, oh dear Father. Let it be so, O King of glory, into our ministries, oh dear Lord. Let it be so, oh dear Father. Let our ministries be faithful, fruitful, O King of glory, in the mighty name of Jesus. Let, O Jehovah God, oh, your churches, oh dear Lord, be fruitful, O King of glory, in the mighty name of Jesus. Let, oh Lord God, those who believe in you be fruitful, O God of Israel. Let everything, Lord, that they lay up upon their heart, Lord, be fruitful, O King of glory, in the mighty name of Jesus. Loving God, whatever you say will come to pass, oh dear Father, will come to pass, O King of glory. You are the Lord Almighty who works in secret, oh dear God, and whatever you have worked for, oh dear Lord, will be revealed unto your people, Lord, and they will see it and glorify your holy name, oh dear Father, oh God of Israel, Almighty Father. Truly, God, we will testify that you are the Lord who released things, O Jehovah, unto his people, O King of glory, in the mighty name of Jesus. Oh, my heavenly Father, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe Mungu wetu wa ajabu, ni wewe Mungu wetu wa kunena. Umeongea na moyo wetu Bwana, umenena na moyo wetu Jehova. Loving God, umetuwazia mema mwaka huu, O King of glory. Loving God, yote umetuwazia
Ili kila kitu Baba kiweze kukuzana, Jehovah God, kila kitu Baba kiweze kutoa matunda yake Bwana.
Wangu Jehova ubarikiwe Jehova Father, kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ukinijaza Jehova Father maarifa yako, ukinipa Jehova Father kuelewa kwako, ukinipa Jehova Father kutembea na wewe Jehova Father, Baba ukaweze Jehova Father kuwa na mabadiliko, Almighty Father, katika maandiko matakatifu.
Kazi ya mkono wetu iweze kutoa matunda yake Bwana. Kazi ya huduma yetu Baba iweze kutoa matunda yetu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Almighty Father, we declare and decree that this year is a fruitful year in the mighty name of Jesus.
Hakuna kama wewe Bwana. Baba, Jehova Father. Oh Jehova, nisaidie Bwana, nisaidie Jehova Father, ufalme wako Father na utukufu Bwana.
It is a year of fruitfulness, oh dear Lord, a year that is full with fruits, oh Jehovah Jireh, in the mighty name of Jesus.
Oh Jehova Father, Lord. Father, Father, Jehova Father, gusa Father, Baba yetu Father, Baba Jehova Father,
Almighty Father, it is a year, oh Jehovah God, that those who backslidden, oh dear God, will come to their senses, oh dear Lord.
Jehova
They will come near you, Father, pleading with you, oh dear Lord.
Father,
Oh Jehovah Jireh, as you are a God who is faithful, you will forgive them, oh dear Lord, and you will return them to their
Asante Jehova Father, asante Jehova Father. Thank you Jehovah Jireh. Asante Jehovah Jireh.
stand, oh King of Glory.
Asante
You will return them to the position that they are supposed to be in the mighty name of Jesus.
Asante Bwana. Baba, nikaweze kufanya Jehova Bwana, nikainua jina lako Jehova Father, nikakuja Jehova Father nikaweze kufanya Jehova Father kazi yako Bwana, sababu wewe ni Jehova, hata katika kazi zako utaonekana Jehova Father.
Oh God, our God, we are praying, Jehovah Jireh. It is a fruitful year, oh dear Lord. It is a fruitful year, O King of Glory. Oh Father, it is a year that is full with faith in the mighty name of Jesus.
Baba, utaendelea Jehova Father, kuzidisha Jehova Father ndani ya neno lako Jehova Father, utajaza Jehova Father na uwepo wako Bwana, utajaza Jehova Father na kibali chako Bwana, utajazwa na upendo wako Almighty Father.
It is a year that is full with reverence in the name of Jesus Christ. It is a year that is full with unity in the name of Jesus Christ. It is a year that is full with integrity in the name of Jesus Christ.
Baba, na mabadiliko Almighty Father, na kuwa Jehova Father na ibada Jehova Father ambayo ni ya tu Almighty Father.
It is a year that is full with
Asante Jehova Father, maana wewe ni mwaminifu. Kanisa lako Bwana tutalibarikiwa Almighty Father, tutakuwa Bwana na ukuu wako Jehova Father.
your things, O King of Glory, in the mighty name of Jesus. Loving Father, loving God, is a year that is full with humbleness, oh dear God, so that we might bear fruit.
Umeinuliwe Jehova Asante Jehova Father. Yes,
That shows we are the disciples of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus. Oh King of Glory, I thank you.
Thank you, Thank you, Almighty Father.
I thank you, Father. I thank you, Lord. I'm praying, oh Jehovah, for this church, oh dear God.
Yes.
Almighty Father, I'm praying for this church, Lord.
Oh, yes, Lord.
We thank you, Lord, for our bishop, oh John Njogu, oh dear Father, as the head of our region, oh Jehovah, Nairobi region, Lord.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Loving God, I thank you for him, oh dear Lord. We are praying for Nairobi region, oh King of Glory, that every church is, oh dear God, to be fruitful in the mighty name of Jesus Christ.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Oh God, we are praying, Lord God, that this church be fruitful in the mighty name of Jesus.
Oh, yes. Oh, Jesus.
Every curses, oh dear Lord, every barrenness, oh dear Redeemer, oh, every miscarriages, oh dear Lord, we rebuke now in the mighty name of Jesus.
Oh, yes. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord. In the mighty name of Jesus. Oh, yes, Lord.
We rebuke now every spirit of barrenness, every spirit of miscarriage.
In the mighty name of Jesus Christ. Oh, yes.
I rebuke now in the mighty name of Jesus.
Oh, yes. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, yes, Lord.
Oh God of Israel, oh wadudu ambayo oh wanaingiana na mzabibu, ikiwa imekuwa oh inaingiana na inafanya mzabibu inaoza, oh dear Lord, hiyo wadudu tunakemea katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes, Jehovah Father. Oh, yes. Oh, yes. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord. Yes, Lord.
In the name of Jesus Christ.
Yes, Jesus.
Loving Father, this church will be fruitful.
Oh, yes.
This church, oh Lord God, is a church that is called by your holy name.
Oh, yes. Oh, yes.
It is your church, O King of glory, Almighty Father.
Oh, yes.
There anything that hinder this church not to grow, not to be fruitful, I rebuke it now in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Oh, yes.
Jehovah God, you are the Lord who sees in secret, Lord. You are the Lord who sees in secret, oh dear Father. Almighty Father, you are the Lord who sees in secret, Lord. You know how we love you, O King of Glory. You know how we love you, Jehovah God. And we are praying, oh dear Redeemer, this church will not be the same again, O King of Glory. Oh Father, this church will not be the same again, Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Oh God of Israel, loving God, fruitfulness belongs unto me. Fruitfulness belongs unto this church. Fruitfulness belongs unto your people,
Calling upon your name in the mighty name of Jesus Christ. Be with them, O Lord. Be with everyone, Lord. Be with our children, Lord. In the mighty name of Jesus. Father God, maajabu Baba, kaweze kufanyika Bwana, kuonyesha la kwamba wewe ni Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Loving Father, watu wakaweze kukula matunda iliyo bora katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu. Jina lako Bwana lipewe sifa katika jina la Yesu. Kabla tumalize maombi, tunataka kumalizia kuombea watoto wetu ambayo wanarudi shuleni. Watoto wetu waweze kuja mahali hapa. Wale wote ambayo wanarudi shuleni, tuweze kushukuru kwa vile Mungu ameweza kuwalinda. Mungu amekuwa pamoja na wao wakati wa likizo. Mungu ameweza kuwabariki wakiwa kwa mkononi wa wazazi. Sasa wanarudi kwa mkononi ya walimu. Tuweze kuombea hata walimu wao, tuweze kuombea mashule yote, tuweze kukataa mambo yote ya ibilisi ambayo inaingiana na mashule. Kuna wengine wanatoa kafara kwa mashule, wakifanya watoto wetu wanachomeka mahali pale, wakifanya watoto wetu wanaingiana na bidhaa ambayo isiyofaa. Haya yote tunaenda kukemea, na watoto wetu watazidi kukua safe kwa mkononi mwa Mwenyezi Mungu. Hatua, hatua,